Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na jambo lingine ambalo Ostaz Juma amelizungumza. Huu ni mwendelezo hususan baada ya video na picha kusambaa zaidi ambazo zinamuonyesha Malaika akiwa yuko close na Harmonize. Harmonize mwenyewe ameshaweka hii issue clear. Ha? Nadhani kama ni mtu ambaye unafuatilia page ya Harmonize au labda uko karibu na channel yetu hapa, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba Harmonize mwenyewe ameshakanusha tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni ambazo zinasemekana kwamba yeye na Malaika wana date. Kwa hiyo Harmonize mwenyewe ameweka swala wazi kwamba yeye na Malaika sio wapenzi bali ni marafiki wa karibu. Ha? Na hata zile picha tumeona wenyewe kwamba ni picha ambazo zipo, ile ni behind the scene ya music video ambayo anashoot na Marioo ambayo imeshatoka actually. Yeah, kuna ngoma ambayo Harmonize amefanya na Marioo inaitwa Wangu. Katika hiyo ngoma bwana, ndipo Malaika ametumika kama video vixen katika hiyo video. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Ostaz Juma amekuja kuzungumza jambo, kwa sababu inavyosemekana ni kwamba bado kuna rumors zinaendelea chini chini kwamba baada ya Harmonize kuona kwamba watu wamereact, basi ameamua hili swala alizime, yani azime ngoma, yani ili swala liwe sorry, ili swala liwe low key, yani kusiwe na kelele nyingi, mambo yasiwe bayana. Kwa hiyo Ostaz Juma amekuja kutilia mkazo kwamba Malaika si mwanamke ambaye anastahili kuwa katika mahusiano na Harmonize kivyovyote vile, kutokana na kauli mbovu ambazo Malaika alishawahi kuzizungumza hapo awali, lakini pia kutokana na shepu ni feki, lakini pia amezungumza pia kuhusiana na kwamba watu wengi sana wamempigia simu wakiwa wanamuuliza kwamba kwa nini Harmonize ana date na mwanamke wa namna ile wakati yeye ni msanii mkubwa, ana brand kubwa, ana uwezo wa kupata mwanamke yeyote yule ambaye yeye anamtaka. Ni nini hasa kinachompeleka kwa huyu bidada? Eh? Harmonize kiukweli amejitahidi sana kumwombea Malaika msamaha kwa vyote ambavyo vimetokea, lakini bado wadau wa Konde Gang wanaonekana bado kumkalia koni. Msikilize hapa Ostaz Juma mwenyewe.
Yo, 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 yo. Harmonize, Harmonize. I see. Nina ujumbe kuhusu Harmonize hapa. Nasema hivi, Harmonize, wewe ni msanii bora, msanii mzuri sana, unaimba vizuri, unaandika vizuri sana. Na kwa upande wangu mimi nimekuwa nikikusapoti sana kwa kila kitu. Iwe madem zako, iwe yani everything. Kuhusu wewe nimekuwa nikisapoti sana, lakini kwa hili la sasa kuhusu huyu demu uliyembeba juzi, huyu demu hafai kabisa, anaharibu status yako. Wallahi, sio mimi peke yangu, watu wengi wamemind, na nimepigiwa simu nyingi sana kutoka Amerika, kutoka Scotland, kutoka Uingereza, kutoka sehemu mbalimbali. Sema huyu Harmonize mbona anatuangusha? Huyu ni demu gani sasa? Kosa na makalio. Tatizo huyu demu hana makalio, huyu demu ana mang'wang'wata. Unajua mang'wang'wata? Hayo ni mang'wang'wata, hana makalio. Sasa wewe una usitati tatizo, astaghfirullah, nimeumia sana kusema kweli. Hamo demu achana naye serious. Wewe ni mwanamuziki mzuri sana bro. Kuna vitu unaweza ukavifanya vikakuangusha na vikakupoteza katika ulimwengu wa muziki. Umeona? Kwa sababu ya mang'ang'wata. Huyu demu ni ng'wang'wata, achana naye bwana bro. Serious. Wewe ni mtu ambaye unaweza ukapata demu mzuri sana. Yaani inatakiwa uwe na demu ukiwa naye watu washtuke. Eh? Watu washtuke. Eh? Sio demu unakuwa naye watu wanakasirika, wana mind na nini. Ah. Da, nimejisikia bwana, nimeona bro. Ule mwashaki kuzungumza vibaya sana. Eti Harmonize hana hadhi ya kuwa naye. Yaani yeye alikuwa anajiona yuko juu kuliko wewe. Sasa wewe naye unataka na wewe baada ya kuonyesha status yako unataka kuonyesha kwamba una hadhi ya kuwa naye. Huyu demu ni mdogo sana. Alafu ni demu ambaye hana hadhi. Ni demu wa ay, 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 ay. Ah, nimeshtuka sana. Nafikiri hata pale ulikuwa umembeba mgongoni, ulikuwa umembeba mgongoni. Hapa hivi, hapa palibaki maji maji, palibaki unyevu unyevu, maji maji alibaki hapa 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 hapa. Bwana achana naye demu hafai, serious. Huyu ni ng'ang'wata, achana naye, hafai. Da, nimejisikia vibaya bro, serious. Mimi nitaendelea kukubali rafiki yangu, nitaendelea kukubali, lakini huyu demu achana naye bwana. Nishamaliza na naondoka zangu. Naondoka zangu.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza Ostaz Juma na Musoma kuhusiana na issue ya Harmonize kuwa karibu na Malaika.
Lakini at the end of the day nadhani mtakuwa mnakumbuka kwamba Harmonize mwenyewe alishaweka wazi kwamba yeye na Malaika wala hawana mahusiano. Huenda labda akawa ameamua kuyasikiliza walioyazungumza mashabiki zake, au hakukuwa na mahusiano tokea mwanzo. Unaelewa? Huenda labda hawakuwa na mahusiano au labda alitaka kuwa na mahusiano, lakini sasa kutokana na kwamba mashabiki wamekuja juu, akaona okay, hii kapo unaona haina bless kutoka kwa mashabiki, ameona aweke pembeni aendelee na mambo mengine. So wadau pia vile vile huko mitandaoni, baada ya Ustaz Juma kutilia mkazo swala hilo, wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mdau hapa anaitwa Nisemeshe amekuja amecomment amesema, bwana, kiukweli tunachotaka sisi ni mziki wake mzuri, hayo mengine ni yake na wala hayatuhusu. Umeona eh? Kuna mdau amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu kwamba kuna mtu hapa anaitwa Mtupa Muharam ameandika kwamba bwana, leo kaka umeongea pointi. Kwa mtu kwamba unaingilia maisha ya mtu inakuwaje? Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu kwamba ni kazi anafanya naye na sio mahusiano jamani, mbona amesha clear hii issue? Ustaz Juma na Musoma hilo swala hujamsikia akizungumza. Kuna bidada hapa anaitwa Eunice amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment anasema kwamba bwana bro Hamo kaniuzi kishenzi, yani kwa nini anataka atulizi kichwa kwenye mapenzi, yani anakuwa kama msanii wa mchangani. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Harmonize bado hayuko na relationship ambayo labda ameamua kui announce kwa mashabiki. Umeona eh? Nadhani alitaka kujaribu ku announce mahusiano na Malaika, lakini mashabiki wameisha mind, kwa hiyo hiyo issue imewekwa pembeni. Lakini kwa sasa hivi bado anaonekana kwamba yuko single. Umeona bwana. Kwa hiyo tunasikilizia atamuannounce nani au ataendelea kuwa single mpaka mwaka huu utakapopinduka. Kwa mtu anaitwa Juma Hemed Juma amesema kwamba bwana, huyu mzee bwana, hayo ni maisha binafsi ya mtu, inakuwaje nyinyi mnaingilia kama mashabiki? Bwana, hii issue kibongo bongo, labda kuna watu labda hawajajua ni kwamba kibongo bongo mashabiki wanafuatilia na wanaingilia kila kitu kumuhusu msanii ambaye wao wanamkubali. Yaani wanataka mpaka kupanga kwamba aishi vipi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida, japokuwa kuna watu wanaona kabisa kwamba hai make sense mashabiki kuingilia mahusiano ya mtu. Hata kama ni msanii ambaye unamkubali, inatakiwa ufuatilie na usapoti kazi anazozifanya na sio kufuatilia personal life. Umeona bwana. Haya, mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kweli kabisa Konde Boy kakosea sana, yule mwanamke sio sahihi. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau, hebu na pia tuwekee maoni yako. Unahisi kwamba Harmonize kutangaza kwamba yeye na Malaika sio wapenzi bali tu walikuwa wanafanya kazi na ni marafiki wa karibu, unahisi kwamba ameamua kusema hivyo kutokana na mashabiki kuchachamaa kama hivi au ndo hivyo ilivyokuwa tokea awali? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.